Yes boss, nimeambiwa unaniita mkuu wangu.
Ndiyo, nimekuita hapa. Kuna mchango kidogo wenzako walichanga kwa ajili ya pongezi ya harusi yako. Kwa hiyo nimekuita hapa ili nikupe zawadi hiyo waliochanga wenzako, wala hakuna lingine. Madam, na imani utapokea hata hicho kidogo chetu. Sio kingi sana, ila walijitahidi kutokana na uchumi wao ulivyo. Sawa, tumeelewana eh? Okay, basi ngoja nikukabidhi.
Jamani, mkuu, asante sana. Asante kwa niaba ya walimu wote kwa kuonyesha ushirikiano na upendo kati yetu. Sina cha kusema kingi sana, yani kikubwa tu ni shukrani. Najua bila wewe, bila walimu wengine, hiki kitu kisingekufanyika. Na napendekeza isiwe kwangu tu, iwe kwa walimu wote watakaopata shughuli zao, labda kuolewa, kuwapa watoto komunio, kipaimara, yani chochote tupate tu ushirikiano. Nimefurahi sana. Yani nimefurahi sana mmenishika mkono katika hili.
Oh, usiwe na hofu madam, usiwe na hofu. Tuko pamoja. Nikugaie hapa ili ukaendelee na vipindi vyako darasani.
Asante bosi, asante, nashukuru sana. Jamani madam, hongera sana. Yaani Mungu akakuongoze katika ndoa yako jamani. Nilishindwa kuja mwenzako, si unajua mtoto wangu anavyosumbua yule. Yaani nimehuzunika kweli kutokuhudhuria harusi yako madam. Ila yote ni yote, tunashukuru imepita salama, si ndio? Hongera sana Aisha. Jamani, wala hata usihofu kuhusu kuja. Yaani nawashukuru nyi wote mliotuma salamu za pongezi, mliochanga. Mkuu kaniita saizi hapa kaniambia kwamba kanikabidhi mchango mliochanga walimu wote. Yaani nashukuru sana hata kwa hilo tu. Sio kwamba kufika ndo kila kitu, hapana. Nashukuruni, najua mmeonyesha moyo pamoja, mpo na mimi kwa kunichangia. Hilo tu linatosha madam, wala hata isikuumize kichwa. Kweli jamani, hii na nasikia umebadilisha dini jamani, ni kweli? Ni kweli madam, ni kweli nimebadilisha dini. Kwa sasa hivi naitwa Maria. We kama utaona unashindwa tu ukiniita Aisha, mimi nitaitika. Yote si majina jamani. Haya madam, karibu tena ulingoni, tupige kazi. Ngoja niingie darasani. Haya mamangu, nashukuru. Baadaye. Abe bosi, umeniita, nimeitikia wito.
Ndiyo, nimekuita. Madam, naomba uketi hapo kwenye kiti.
Sawa bosi, sawa.
Madam Mwadawa,
Ndiyo bosi, nakusikiliza.
kwa nini unampiga mwenzio eneo la kazi? Na wewe ni mwalimu wa nidhamu. Unataka kufundisha nini wanafunzi? Naomba unieleze. Una shida gani?
Hapana mkuu, mimi sijafanya kitu kama hicho.
Kumbe kakusingizia bure. Si ndio maana yake? Ameleta hapa taarifa za uongo. Ndio unachomaanisha?
Ndiyo mkuu, hizo habari sio kweli kabisa.
Okay. Unaweza kuniletea mtu yoyote ambaye anaweza kuthibitisha kama hili ni uongo?
Hapana bosi, ni tulikuwa wawili tu hiyo sehemu. Hakukuwa na mtu mwingine.
Okay. Sasa naomba ukaniandikie barua yako ya maelezo na mwenzio pia aandike barua ya maelezo ulete hapa ofisini kwangu sasa hivi, na nitakupa barua ya onyo. Sawa? Haya, naomba uende.
Sawa mkuu, asante. Lazima nikafanikishe jambo langu leo. Nikizembea hivi mambo yatakuwa mabaya sana.
Haya mama, mimi nilikuja tu kukupa taarifa hiyo. Ina maana ndo naondoka muda huu jamani, mwanangu Shamte. Yaani huna muda hata wa kukaa na mama yako hata kwa masaa mawili kweli? Mkeo hayuko nyumbani, unawaia nini nyumbani? Amka kwanza bwana, nikupikie ugali ule. Hujala chakula changu muda mrefu najua. Basi mama, nitakaa. Tuondoka baadaye, nitasubiri nile ndo niondoke. Usikasirike basi. Wala hata sijakasirika mwanangu, nilikuwa nakwambia tu. Ila unaonekana uso wako una furaha sana. Umechangamka sana uso wako. Sana tu mama, nina furaha sana yani. Yaani nimemshika mtoto wangu mwenyewe kwa mikono yangu. Namshukuru sana Mungu. Afu mama, hivi ningeendelea na ule mwanamke, sijui ningeitwa baba siku gani. Nashukuru Mungu kwanza. Bora tulivyoachana, sasa hivi mpaka nimepata na mtoto. Namshukuru Mungu kwa hilo. Mwache mtoto wa watu. Umesikia mwanangu? Mwache mtoto wa watu. Yashapita hayo. Unajua mwenyewe pia hakupenda kutokukupatia mtoto. Ni maradhi tu mwanangu. Wala hata usimhukumu. Sawa mama. Dada yuko wapi nimpe taarifa hizi maana sijamuona toka nimefika hapa. Alisema anaenda kuongea na rafiki yake hapo kijiji cha jirani. Sijajua mwenyewe anafanya nini mpaka saizi huko. Haya mama, nitamsubiri na yeye pia mpaka arudi nimpe hizi taarifa. Ila akichelewa sana itabidi niondoke. Utamwambia tu mama. Usijali mwanangu. Ngoja basi niingie jikoni nikutengenezee chakula. Haya mama, nitashukuru sana. Kidume hicho. Kidume changu jamani. Shamte, hongera sana mwanangu. Hello.
Habari yako Shamte?
Salama, nani mwenzangu?
Unaweza kuwa na muda leo? Nahitaji kukuona ase. Na kitu muhimu sana nahitaji kukuambia.
Kuniona? Ni nani kwani? Sijakufahamu bado.
Utanijua tukionana Shamte, usiwe na wasiwasi. Mi sio mtu mbaya.
Samahani dada, siwezi kuonana na mtu ambaye simjui. Ungejitambulisha kwanza ili nikufahamu vizuri. Kwa hiyo kwa staili hiyo hatuwezi kuonana. Yaani bado ajitambulishe, yeye hataki. Hajui kama kuna watu wasiojulikana siku hizi wanaogopa. Yaani niende tu kichwa kichwa mtu simjui. Haiwezekani. Karibu, karibu, karibu.
Mganga, mi nimekuja nina shida mganga. Naomba unisaidie. Yaani nafsi yangu inakosa raha kabisa. Kuna rafiki yangu wa karibu sana. Yaani ameniumiza sana. Kaenda kuolewa na mwanaume ambaye mimi nilitaka anioe. Na cha kushangaza, yeye mwenyewe alisema kwamba yule kaka ampendi tena, amemwacha. Mimi nikatokea kumpenda sana yule kaka. Ndio nilikuwa namfuatilia mganga. Lakini mwisho wa siku nashangaa kaenda kuolewa na yule kaka ambaye alisema ampendi. Na mimi sikualikwa mganga. Nilisikia tu watu wananiambia. Mganga, naomba unisaidie. Yaani nafsi yangu inakosa raha.
Ondoa shaka, ondoa shaka binti, ondoa shaka. Umeshafika kwa Kalumanzila. Jibu la tatizo lako lishapatikana. Unataka nimfanye nini?
Nataka hata waachane. Yaani sipendi kabisa kuona wameungana vile. Mimi ndo nitakuwa niolewe na yule kaka. Na kwa mdomo wake alisema kwamba hampendi na hamfuatilii tena. Sasa ikawaje kwamba wamefunga ndoa? Mganga, naomba ni wasambaratike. Sitaki kuwaona pamoja. Na yule kaka aje anioe mimi. Wadawa, aje anioe.
Hilo limeshakwisha. Limeshakwisha binti, ondoa shaka. Sasa nitakuagiza vitu ambavyo natakiwa uniletee ili kazi yako iweze kukamilika. Naomba uniletee kucha zake na nywele zake za ncha za mwisho. Mwisho wa nywele zile ncha nazitaka. Ukifanikisha hilo, kila kitu kitaenda poa na itakuwa utakavyotaka. Sawa?
Ukileta hivyo habari yote imeisha.
Haya sawa babu, nitaenda kuchakalika hivi nivilete hivyo vitu.
Haya, nenda, nenda, nenda. Ukienda usitugeuzie mgongo. Sawa? Nenda kinyume nyume mpaka utakapofika nje ya mlango ndo uende. Ugeuke utembee kawaida. Sawa?
Kucha, nywele. Mbona nitageuka msusi na msafisha kucha siku si nyingi. Yaani uso na uvaa maski, sioni haya, moja kwa moja kwa Aisha. Nikatekeleze jambo langu. Sam, karibu nyumbani. Pole na safari.
Salama tu za kushinda.
Za kushinda salama tu mayo wangu. Niambie, ulikoenda umefanikiwa?
Nimefanikiwa ndiyo, ila bado kuna vitu fulani fulani hivi natakiwa niende nikamalizie kuvifuatilia ili jambo liwe limeisha kabisa.
We, kweli Sam? Hongera sana. Sasa unaweza kuniambia ni kitu gani, si ndio?
Hapana mama, mpaka kikamilike kabisa chote ndo nitakueleza nilikuwa nafuatilia kitu gani.
Sasa kwa nini tena jamani Sam? Wakati uliniambia tu ukirudi ndo utanieleza kitu ambacho unaenda kufuatilia. Mimi naanza kuogopa sasa.
Usijali, usiwe na haraka Imelda, eh? Nimekwambia nitakwambia nikishakamilisha. Hofu yako ya nini?
Kisipokamilika je? Si utakuwa uniambii tena?
Haiwezi tokea. Nina uhakika na mambo ninayofanya.
Haya, mimi sina neno. Kikikamilika utaniambia tu mwenyewe. Siwezi kukuvutavuta tena uniambie.